Ndio hivyo, Diamond anakuahirisha show kubwa Nigeria kwa ajili ya kuja kuwa birthday yangu. Kwa hiyo kwake hii vitu vya mimi huyu ndugu yangu Blood. Sasa Blood tena mnahusiana na mambo mengine.
Enjoy the day. Yes, ni Diamond Platnumz ambaye yuko hapa na
Bana, sasa tukate keki alafu baadaye tu enjoy. Amina.
shughuli inayofuata ni ukataji keki ambayo imeandaliwa maalum kabisa kwa ajili ya siku 100 za Manara TV.
Rudi media. Bana, mimi nataka
Tuko live, oya, oya, hey, hey.
Iko wapi keki?
Instagram page ya Manara TV.
Naam, niweze kuchukua fursa hii maana muda umezidi kuondoka. Muda umezidi kuondoka. Tuko katika zoezi la mwisho la ukataji wa keki.
Oma njoo.
Ommy Dimpoz, tunakuomba. Yeah. Hapa mbele kama mnavyoona yuko mmiliki wa Manara TV, yuko na mkewe Ruby, yuko Diamond Platnumz pamoja na meneja wa Manara TV Dimpoz pamoja na Baba Levo. Tuko hapa mbele kwa ajili ya kuweza Zamaradi na Hamisa, Zamaradi na Hamisa. Tunaomba dada zangu tuweze kuja katika zoezi la ukataji wa keki. Dada Zamaradi na Hamisa Mobetto. Dada Hamisa, tunakusubiri. Tutafanya zoezi la ukataji wa keki kwa heshima katika siku muhimu kabisa ya siku 100 ya utendaji kazi wa Manara TV. Dada Hamisa. Okay, basi sawa, tunaendelea. Nilikuwa tunaomba kisu kiweze kushikwa na owner. Kwa pamoja waweze kushika. Jamani, tulikuwa tunaomba tuweze kusimama kwa pamoja, tuweze kupiga makofi katika zoezi muhimu la ukataji wa keki. Leo ni siku muhimu kabisa. Manara TV katika utendaji wao wa kazi imefikisha siku 100. Tunasherehekea kwa pamoja. Naam, ni zoezi tu la ukataji wa keki. Kwa tunaomba
Asante sana. Sasa kwa sababu muda wenyewe ushakwenda na hapa watu wanataka kuenjoy kula bata, na wote sisi watu ambao tutegemea waseme, wote wamesema. Ambaye hajasema wa mwisho tumpe nafasi, rafiki yetu, ndugu yetu ametoka kwenye majukumu mengine ya kutafuta riziki, lakini akasema usiku huu sijawahi kumwona Nasibu akija mahali na singlet. Manake ni kuonyesha kwamba jambo hili ni lake. Na mimi wakati naanzisha hii kitu nikamwambia ndugu yangu,
Sasa story zingine
salamu unanikosea, sio heshima.
Tunakushukuru ndugu yangu.
Nasibu wakati naanzisha hii nikamwambia umepitia changamoto gani? Unapitia changamoto gani? Akanambia kwanza utaweza kuendesha page ya Manara TV? Kwa sababu mimi wakati naanza ilibidi Nishiriki direct kwenye page tu ya Wasafi, kupigia simu mpaka watangazaji, toa hiyo, futa hiyo. Ndugu wangu, huyu meneja wangu shahidi, ulichoniambia kila siku namwambia hii Nasibu alinitabiria, utaweza kuongea mpaka na kina Upuju. Yaani sasa hivi nashiriki, futa hiyo, wewe uwezi toa hiyo, kitu gani? Alinitabiria huyu, ananiambia hadi kwa hasira ulizonazo wewe hutaweza, lakini lazima ustahimilie. Mara ngapi na delete message, naenda kuedit. Alinitabiria, ananiambia inabidi ushiriki day to day kazi za Manara TV. Alinipa nguvu, akanipa support, akanambia utaweza kwa sababu wewe ni jasiri. Kitu ninachokiona utaweza kwa sababu wewe ni jasiri. Ni mtu ambaye ni mdogo kwangu kwa umri, lakini ameanzisha chombo kabla yangu. Lazima ujifunze. Ni kama vile mdogo wangu Millard ameanzisha juzi, lakini ameanzisha kabla yangu. Kwa wakati mwingine nampigia Millard, kuna jambo hilo, wewe unawalipaje hao watoto? Millard alinipa mwelekeo, mimi hao story unalipwa, story unalipwa. Hapo watu wa Manara TV hawataki, wanataka mzigo mwisho wa mwezi. Nikasema tuende nao hivyo hivyo, lakini kusema ukweli Nasib, Zamaradi na Millard ndio waliotoa dira ya hii. Kwa hiyo nyinyi wafanyakazi mkiwaona hawa muwaone ni sehemu yenu. Wao wameanza kabla yenu, wanajua vitu vingi, wananishauri, wananikosoa, wananiambia acha ikifanya. Kwa hiyo ningeomba Nasibu useme kitu walau kwa dakika moja mbili. Achana na washabiki wako wa muziki, lakini nakutaka useme kama utoe experience yako kuhusu Wasafi TV, kuhusu ulipotoka, ili angalau Sama ameshasema alikuwa mtu wa kwanza, Omari ameshasema. Omari na Nasibu ni marafiki wakubwa wa zamani. Mungu tunajua mambo ya binadamu. Unaweza ukasikia siku mimi na Nasibu eti tunakuwa maadui.
Yameshaisha.
Alafu wewe umeisha, tulia wewe.
Mimi ndo najua yameshaisha.
Wewe Salamu.
Wewe achana nayo mambo.
Hebu vipi?
Ah, yameshaisha.
Ah, huyo yupo kwa kazi moja tu hapo. Hebu mwacha anamlinda Diamond.
Ya nini? Lakini kwa ufupi ni kwamba hawa ni ndugu wote, sisi tuna asili ya Kigoma. Huyo anatoka mtaa wa Kawawa, mimi mtaa wetu unaitwa Manara Road. Huyu sema kidogo Nasibu, na naweza tukaruhusiwa watu wengine tukae ili watu wa kamera wafanye. Asante sana, karibu mdogo wangu.
Habari za usiku mabibi na mabwana. Wakubwa zangu shikamoni, vijana wenzangu mambo vipi? Kwanza kabisa kwangu mimi ni heshima kubwa kuwepo hapa, na kwa bahati mbaya kidogo siku ya leo nilikuwa nipo katika mihangaiko yangu huko ya kimuziki, niko na shoot, lakini alivyoniambia kuhusiana na jambo lake nikasema lazima nije. Na nikamwambia bro, niko na shoot mbali kidogo, nikisema niende nyumbani nitakuja saa 12 alfajiri, salama ananijua. Sema cha kufanya tu nije hivyo hivyo. Lakini amenipokea katika shughuli hii yenye hadhi kubwa, na mimi kuingia na Simgende heshima, ninaona kama nimestiriwa. Nashukuru sana. Kumbuka wakati brother yangu anaanza hapo, tulizungumza kule vitu tofauti tofauti, nikamwambia da, media zina stress sana kwa sababu unajikuta unadili na watu wengi na watu waliokuwepo humo.